Mmeshine, mmekuja kwenye shughuli, mmealikwa na mmealikika. Aya, sawa. Hatua inayokuja hii ni hatua ya birthday boy kumleta Mrs. Birthday Girl. Mpo tayari kumuona Mrs. Birthday Boy? Mbona mmenuna sura kama mnatapikiwa? Jamani, pigeni makofi na vigelegele. Hakika mmependeza. Birthday, ndugu yangu. Hakika mpaka umbea unaniuma. Anyuka ndugu yangu upate kutuletea Mrs. Birthday Boy.
Birthday love imekuwa game ya moyo, wanaume wawili na wote wana roho. Nimelewa kwa huzuni
Zaga, mbona umenisurprise sana? Unajua sikutegemea kama utakuja muda kama huu.
Mwanangu, nimekuja hapa, kuna issue muhimu sana nimekuja kuifanya kidogo.
Jambo muhimu, jambo gani?
Mwanangu, umesahau kwamba tarehe 5 ni birthday yako mwanangu? Sina
Oya.
Oh.
Unajua nishasahau kabisa. Yaani huwezi amini mwanangu. Yaani nilikuwa nishasahau kabisa. Unajua kichwa kina mambo mengi, nishasahau. Hapo si mwezi unaofuata huu. Tarehe 5.
Kabisa.
Ala. Sema mwanangu wewe mshikaji wangu sana.
Au sio?
Umetisha sana mwanangu. Kwa hiyo hicho ndio kilichokuleta Bongo.
Bwana wewe, kama unavyojua mimi na wewe tunajuana kitambo, tumecheza soka wote. Nilipofika kule Canada, kaona mpira kwamba nimeayushwa, nikaanza mambo ya muziki.
kwa kila mmoja. Birthday love sio kila upendo ni zawadi.
Yake nahitaji siku hiyo hiyo siku maalum kabisa kwa ajili ya kumvisha pete wifi yako Ida. Ila sasa sihitaji umwambie, na nimfanyie surprise. Usimwambie
Kakangu, ondoa shaka. Na unavyonijua mdogo wako unavyopenda shughuli. Pati pati mimi ndo mambo yangu. Sasa kwa kuhusu MC, wewe hilo niachie mimi. Mimi MC tunaye pale chuo ni MC ambaye anajulikana kila sehemu na anafanya kazi za kila mtu, tena kazi nzuri. Hizo pati pati unazoziona za watu wakubwa, yeye ndo anahusika. Ila sasa ngoja nimpigie ili tumuite hapa tuongee naye.
tena, umpigie sasa hivi kwa sababu nahitaji hili jambo lifanyike mapema sana.
Halo? Mambo?
Safi kwema.
Kwema, mzima?
Zima vipi?
Niko poa, unanikumbuka?
Hebu nikumbushe.
Mi yule Selina pale chuo.
Oh, Selina vipi?
Poa.
Nipe habari tajiri yangu.
Ehe, sasa hapa mi na mchongo.
Kakaangu mimi ni anapati. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji uwe MC
Tarehe ngapi?
tarehe 5.
Basi sawa. Cha kufanya unielekeze humo ili mradi nije tuongee vizuri, maana tukisema tuongee kwenye simu sidhani kama tutaelewana.
Ya, ndo nilichotaka kukuambia hapa, uje nyumbani ili tuongee vizuri.
Basi sawa, tajiri yangu. Selina vipi na ule mwenyewe cheupe.
Sasa hivi.
Sasa hivi kumbe.
Sasa hivi nahitaji uje.
Haya, sawa sawa, sasa hivi hapo.
Haya, sawa.
Okay, basi sawa. Wakati tunamsubiria huyu mtu, ongea na mlinzi kule. Mwambie kwa ile nyumba atoe vitu vyote pale katika ule ukumbi. Yaani atoe kila kitu. Kuwe kweupe. Hiyo siku inapofika hiyo ni siku ya kujiachia tu. Sio tuanze kusumbua tena mambo mengine mengine, kutoa matoto hiki matoto kile, hapana. Tuanzie sasa.
Basi ondoa shaka kaka, kila kitu kimeisha. Yaani kila kitu ukinikabidhi mimi hakuna kinachoharibika. Nitaongea na mlinzi, atafanya kama unavyotaka.
Sawa. Mimi nipo chumbani. Akifika utaniita.
Haya, sawa.
Siku ya kuzaliwa imefika, mapenzi yana
Babe, afu tatizo lako mbishi sana unajua.
Mbishi wangu ni
Ah, siku ile wewe ulikuwa unachezea Barcelona, mimi nachezea PSG. Haya, mimi nakufunga pale, unaanza kuniambia eti wewe ndio PSG. Sasa ndio nini?
ushaanza tena sasa hapo. Kila siku naongelea hiyo hiyo mada.
Kwenye PS kuna magemu kibao, kuna magemu mule ya nini pool table, kuna magemu ya kivita, kuna magemu ya karata. Kama mpira huwezi kacheze karata.
Basi sawa, nitacheza karata.
Nataka nikwambie kitu.
Niambie.
Tarehe 5 birthday yangu, si unajua?
Yeah, najua.
Yeah, sasa mwezi wa 6 au sasa hivi nataka nifanye jambo.
Kwa unamaanisha kwamba unataka kusherehekea mwaka huu?
Tuwe na party, tuwaite marafiki, tu enjoy yani.
Mi nilijua huu mwaka kwamba yani ufanye party.
Nilikuwa of course siko huko, ndio maana sikukwambia muda mrefu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unajua sio rahisi kutimiza mwaka ujue. Yaani mtu kuzungusha mwaka mpaka mwaka mwingine tena. Kwa hiyo nimefikiria, nimeona tu nifanye party. Wangapi wameanguka na magari, wangapi wamepata ajali hapo katikati, wangapi wako mahospitali, lakini kama sisi Mungu katupa uzima na mambo yangu ya mpira mpira haya sijavunjika, sijaumia. Mimi nadhani ni vizuri kusherehekea.
Haki sawa, tutasherehekea hapo, nitakufanyia bonge la surprise.
Kweli.
Niamini.
Kwa hiyo nichague zawadi au?
Ah ah, usichague.
Unanijua na ungeniambia nichague tu. Mimi kama kida yangu ningechagua viatu vya mpira.
Ndio maana nimekwambia nitakufanyia mimi mwenyewe surprise.
Au si?
Usichague.
Basi sawa, lakini kitu kikubwa ni kwamba siku hiyo nataka upendeze. Mamangu upendeze, yani wale wageni waliko wote wakijiangalia wao, wakikuangalia wewe, wewe wanajua kwamba sisi tumependeza, ila yule kapendeza zaidi. Sawa, ila jitahidi baby.
Aya sawa, usijali.
Usije ukawa na excuse yoyote.
Haiwezi.
Usije ukawa na excuse yoyote. Yani make sure kwamba siku hiyo bora wakose wote.
Yaani kwenye siku kama hiyo nakuahidi kipenzi changu siwezi acha kuja.
Promise.
Promise baby.
Sure. Yaani ukikosa wewe, bora wasije watu wote uje wewe.
Kutoka wawili tu.
Wawili tu, yani hapo dunia yetu. Sio ninavyokupenda.
Najua.
Au si? Kwa leo nakufunga.
Hata mimi nakupenda sana.
Au si? Leo nafunga magoli mangapi?
Sichezi.
Hauchezi?
Eh.
Kiss me. Basi sawa, ngoja tuangalie hapa kama tunacheza PS au tunacheza karata. Maana nishajua kwenye PS.
Tucheze karata.
Unajua?
Kwenye karata nakuua.
Sure.
Ndio.
Jokeri kazi yake nini? Nikikupa jokeri una namba ngapi? Nikikupa jokeri una namba ngapi?
5.
Hapo kumbe kweli unajua. Kumbe mkamalia eh?
Eh.
Nani kakufundisha kamari?
Mapenzi haya ni kama sinema, nimenaswa
Zamani tulikuwa tunacheza nyumbani.
Au sio?
kwenye mtandao wa kweli na ndoto, na hospitali sio mwisho wa hadithi, ndio mwanzo.
Asante sana. Nimepotea potea hapo mara siku ile bwana, katika maelekezo yako nikaona da, lakini nashukuru Mungu.
Kaka, huyu ndo yule MC ambaye nimetoka kukuambia hapa. Namwamini sana kwa sababu ndo anayetufanyia kazi zetu pale chuo, yeye ndo MC wetu tunayemtegemea. Na hana mbambamba kwa sababu hana kazi mbovu, namwamini sana.
Nimeona kazi zake nyingi ambazo anazifanya. Kobelo, huyu ndo kakaangu ambaye nimekwambia. Yeye ndo birthday boy.
Okay, karibu.
Ndugu yangu mimi nashukuru. Nashukuru kufahamu. Mimi bwana naitwa Kobelo. MC mdogo dogo sana lakini na mambo makubwa sana. Yaani watu washazoea ma MC wanakuwa na mwili mkubwa. Lakini MC mimi ni mwembamba lakini mpaka nimepewa kazi na huyu. Hakiki kwamba sitoweza kuwaangusha. Selina, nyinyi mipangilio yenu mlitaka muifanye lini?
Tarehe 5. Tarehe 5.
Tarehe 5 mwezi huu.
Yeah.
Tarehe 5. Tarehe 5, lakini kuna kazi ya mtu ambaye nategemea naye kuifanya tarehe 5 hiyo hiyo. Sasa sijajua kwamba nitajigawagawa vipi, kwamba kwa sababu mimi kukuangusha ujue sitaki, ujue unajua. Wewe utaenda kunizagaza chuo kizima na ushanipa kazi nyingi, unajua. Ushanipa kazi nyingi sana na kukuangusha kwenye jambo hili siwezi. Umeona? Sasa sijajua kwamba mimi kuna kitu naweza nikatoa kama ushauri. Umeona kwamba kwa sababu tarehe 5 nina kazi na hiyo kazi naye mtu mkubwa sana, naye lazima nimfanyie, anahitaji uwepo wangu, anahitaji huduma yangu, umeona? Na kiukweli na nyinyi siwezi kuwakataa, lazima mpate huduma yangu, umeona? Sasa kama mtalizia hiyo tarehe 5, mnaonaje mkagonaizi mkaifanya wawili, ili mradi mkachagua kama itafanyika hapa ama ikafanyika kwa huyo mtu, ili mradi tu wote niwapatie huduma yangu. Kama mtahafiki.
Selina, hili jambo linawezekanaje?
Kwa huyu mimi sina shaka naye. Nadhani shughuli yetu itaenda vizuri sana. Kwa hiyo ndo shaka. Kama amepanga hivyo, wewe kaongee naye, ila kikubwa tufanyie shughuli yetu iende kama tunavyotaka.
Yule bwana ananisikiliza mimi. Yaani kwamba mimi maneno yangu nitaposema kwamba ndugu yangu, jambo mimi naona tulifanye na mtu fulani, ama kuna mtu umezaliwa naye, kwa sababu wote mmezaliwa tarehe moja, mwezi mmoja. Sasa kufanya kitu kwenye sehemu moja nalo sio baya, na yeye mwenyewe sio mtu mnyonge. Mtu na mafuta yake, na nadhani nikikuwatajia sio mtu mgeni sana, ni maarufu sana. Mtu mmoja mzito mzito, ni masuala ya football. Unaona, ni mchezaji mkubwa sana. Huyu bwana anaitwa Baisa. Kashacheza timu kubwa sana.
Baisa.
Timu kubwa sana.
Baisa.
Oh, mwanangu Baisa, inakuwaje siku muhimu kama hii, siku ambayo umezaliwa mwenyewe unataka kumshirikisha mtu mwingine mwanangu? Mambo gani haya? Isitoshe mwenyewe unajua nimetoka kule kwa ajili yako, au watu wengine wa nini?
Zaga. Unajua hili jambo sio kwamba mimi nimekurupuka. Nimetafakari na nikaja nikagundua kwamba linaweza likawa lina tija pia. Kwa sababu yule MC aliponiletea hili jambo, kuna baadhi ya vitu aliniambia. Lakini pia mwenyewe kitaratibu nikalifikiria, nikagundua kweli linaweza likawa lina manufaa. Kwa sababu pale yule mshikaji ambaye yeye tunafanya naye hii birthday, na yeye ana watu wake ambao wanamkubali, wanampenda, ana marafiki, ana ndugu. Pia sisi tuna watu wetu. Tukija kukutana pale, tutashare idea, tutabadilishana mawazo, tutajengana na mwisho wa siku tutakuja kuwa kitu kimoja. Wewe utamani kwamba marafiki wabadilike. Unajua kwa sababu gani? Mwisho wa siku marafiki waga wanaongezeka, wanapungua na kuna wale ambao wanabaki still. Kwa hiyo mimi nadhani kupitia pale naweza nikakutana na marafiki ambao labda wanacheza mpira au wanajua njia za kupita ili kufanikiwa kwenye mpira. Lakini pia mwenyewe unafanya muziki. Unaweza kukutana pale hata na mtu ambaye ameshafanikiwa kwenye muziki akakwambia mdogo wangu pita hapa, pita hapa, tutoboe. Au kama vipi unaweza kukutana na msanii mwenzio ambaye labda naye anaimba mkafanya collab, kitu kikawa kizuri. Kwa sababu mimi nilichoamini kwamba marafiki wapya ndio wanatubadilishaga kwenye maisha. Kwa hiyo sijui labda kama unahisi kama mimi namkosea.
Yeah. Ila mwanangu, kivyangu mimi binafsi, kwa kuwa nilikuwa nimekuja kwa ajili yako, naona ingefaa kabisa ingekuwa tu sisi tu, ila kwa heshima na namna ambavyo unavyokujua, najua una uelevu wa hali ya juu. Tutafanya hivyo, tutafanya hivyo.
Sio?
Haujawahi kuniangusha.
Yeah, mimi nadhani kitakuwa kitu kizuri kabisa yani. Hata hutaamini.
Safi sana.
Sio mwanangu hajawahi kunipinga eh.
Au si?
One love sana mshikaji wangu. Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Sitakuangusha na hautakuwa bored.
Usijali, nafikiri haujawahi kuniangusha, haujawahi kuniangusha.
Yeah.
Kiufupi haujawahi kuniangusha.
Au sio?
Ndio.
Ai bwana, unyama sana mwanangu Zaga. Sasa sikia nikwambie. Hapa nataka nijue nakupigia goli ngapi kwenye PS.
Sawa.
Yaani lazima nikukalishe kwanza hapo nijue nakupigia goli ngapi. Ila uniambie nikufunge goli ngapi.
Mwanangu sio mambo yangu tena hayo.
Au sio? Nipe basi hata vesi moja basi.
Mimi muziki tu. Na?
Nipe vesi moja.
Nataka verse moja.
Eh.
Rappelle-toi que tu m'as promis de toujours veiller sur moi. Aujourd'hui, je ne te vois.
Oi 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 oi. Oya we mbaya mwanangu, we mbaya.
Oi. Kilugha sasa sijui kama unaelewa.
Yeah, mimi hivyo hivyo napenda biti tu.
Safi sana mwanangu. Ndio maisha yetu, ndio maisha yetu ya kwa sasa.
Umetisha mwanangu. Kwa nini? Mimi shabiki yako namba moja mwanangu. Yaani sasa nakuahidi, unapoondoka sasa niachie ngoma zako. Mwanangu kila ninapoenda ngoma zako tu.
Au sio? Kizazi sana.
Ah, umetisha sana mwanangu.
Tupambanie ndoto zetu, au sio?
Au sio?
Yeah. Safi sana mwanangu. Kwa sasa.
Kwa nini? Mimi shabiki ahidi, unapoondoka sasa niachie enda ngoma zako.
Au sio?
Ndugu yangu, hakika una bahati kubwa sana. Yaani wewe una bahati ambayo ya kuokota hua la mkuyu. Hakuna kinachofelisha mbele ya MC mwenye mwili mdogo lakini ana mambo makubwa.
Kwa hiyo hata mimi naona
Lazima unione. Mungu amesaidia ndugu yangu. Mungu amesaidia na kiukweli jamani msikilivu mpaka najing'ata. Jamani msikivu, jamani muelewa, nilivyomfikishia tu habari. Nikasema ndugu yangu, wewe pia kuna ndugu yako ambaye amezaliwa na wewe siku moja tarehe moja. Japokuwa mjuani kwa makabila, mjuani sijui kwa kunini, lakini unajua mimi kukosa kwenye shughuli yako na mimi lazima nifanye kwenye shughuli yako, na mimi kwenye shughuli ya mle mtu ndugu yangu nifanye. Nikajikuta kumshawishi shawishi, kajaa ndugu yangu. Kasema mimi haina shida kwa sababu siwezi kuchukua MC aina yoyote tofauti na wewe Kobelo. Nikasema alhamdulillah la hamana. Umeona? Nikasema lazima nyinyi jambo lenu lifanyike wakati huo na siku iwe hiyo moja.
yes.
Amesema haina shida. Ni homecoming. Mimi tu kwamba ni kuchagua ama ni nyinyi tu kuchagua mnaifanyia wapi, na yeye ameridhia kwa sababu mmezaliwa tarehe hiyo, mwezi huo, mwaka huo, tarehe nayo ukijumlisha siku, baba zenu mechi ilichezwa siku hiyo.
Moja. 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 Moja.
Hapo sina wasiwasi. Yeah.
Ina maana atakuja hapa.
Bila hofu.
Safi sana. Kazi nzuri. Unajua sikutegemea kama angeweza kufika. Lakini kama atafika hapa, itakuwa ni surprise sana kwa watu wangu.
Sawa. Hilo toa shaka ndugu yangu, toa shaka. Na kiuhalisia naweza kusema kwamba jambo mpaka sasa hivi limeshaisha. Ni mimi tu kilichonileta hapa kwamba kukupa taarifa kwamba ndugu yangu yule ndugu yetu ambaye tulopanga kwamba naye ana shughuli yake, nimemgonize anakuwa jambo moja, yani limekaa kwenye mstari kwamba sina mbambamba. Umeona? Wananitegemea sana. Hata ungemwambia Selina, Selina mimi mashughuli makubwa ya mjini yote bila mimi hawezi akafanyika. Hata unavyojua ndoa kubwa kubwa sasa ni wakubwa kubwa hapa mjini zinazofanyika. Lazima aniambie Kobelo, Kobelo, naomba na shughuli yangu, mtu yuko tayari ahamishe shughuli yake ama aipeleke mbele shughuli yake ili mradi MC nikawe mimi. Hamta hofu.
Nimefurahi kukufahamu.
Kwa hiyo mimi ndugu yangu hapa ninapoona nimetokea mbali sana mradi kulisha hizi habari kwamba ndugu yangu ukae ukijua kwamba ndugu yako ni mtu ambaye amelizia. Sasa hapa ndugu yangu hautopata 20,000 au hauna 20,000 hapo, kwa sababu kuna sehemu nataka nipitie, alafu kuna vitu nataka nikavimalizie, kuna watu na oda zao nyingi sana za UMC. Nashukuru sana ndugu yangu. Ndugu yangu mimi
Hiyo sitakudai. Hiyo ni kwa ajili ya hilo jambo ambalo umenifanyia kwa yule mcheza mpira.
yule professional player Bison Junior.
Pamoja sana.
Ndugu yangu nashukuru na wewe uwepo wako.
Pamoja sana, karibu.
Haya, sawa sawa, tuombe professional player.
Nakusikiza madam.
Kuna wageni wangu watakuja leo. Kwa hiyo tafadhali naomba usimbuguzi mgeni wangu wa aina yoyote. Nadhani tumeelewana.
Sawa madam, usijali. Nitafanya kama unavyotaka.
Okay.
Madam Selina.
Najua Mungu akubariki sura nzuri sana. Na ukizeketa ile zigo.
Kamdomo katakuponza.
Kweli. Mbuga imenawiri inashawishi watalii. Yaani madamu ana kamzigo. Yaani design mfano ukimpata ukimkamatia. Yaani umu tu. Umu tu. Ngoja nitafute pesa. Yaani umu tu.
Siku ya kuzaliwa imefika, mapenzi yana changanya akili zangu. Wawili moyo wangu.
Karibuni warembo. Nimependeza. Ngoja kwanza kuna bibi mama hapa. Wewe nenda, huna kipingamizi. Rangi ya mtume we. Hata chunusi ya una mtoto we. Mungu wangu kubwa lao huyo.
Naruhusiwa kwenda?
Unaruhusiwa. Ila madam, basi hata ukitoka huko basi
Una hela? Mimi ndo Samira utamu. Pesa kwanza.
pesa ipo, pesa ipo. Kwenye jengo.
Basi. Sawa, usijali. Nipe nikupe.
Chui chui. Wewe umepita. Najua yaani umenona. Yaani Mungu kaumba, yaani katenga hizi siku zake 6 na ya 7 akamalizia kijungu. Afu sasa akamalizia kwamba wewe waweza kwenda. Waweza kwenda. Kwenda mama. Mungu wangu. Ganda la ndizi hao. Yaani kwenye mna group aise. Yaani group lenu nyinyi sio o. Sisi tunataka watu wenye nyash. Unajua nyash? Sasa wewe na wewe labda tuunganishe. Afu tafuta mwingine watatu tuunganishe. Afu unaweza kupata.
Siku ya kuzaliwa imefika, mapenzi yana changanya akili zangu. Wawili moyo wangu unawapenda, lakini siwajui. Siku ya kuzaliwa imefika, mapenzi yana changanya akili zangu. Wawili moyo wangu unawapenda, lakini siwajui wanavyofanana. Oh. Ami anasema tushereke, Patrick na Gumbo chamani pijipe, tukutane wote tufurahi, lakini moyo wangu hauna amani. Kila moja ananifanya niwe dhaifu, nashindwa kuchagua, mapenzi ni maumivu. Nataka nifanye surprise, Kwa mmoja na mwingine naye ananipangia njia. Birthday love imekuwa game ya moyo, wanaume wawili na wote wana roho. Nimelewa kwa huzuni, si kwa raha. Mpenzi wangu hampokei, moyo wangu unaumia. Birthday love, macho kwa macho, nimegonga na siri moyoni iko macho. Gumbwa na Patrick, moyo umegawanyika, pati imevurugika, moyo unapiga fika. Alinichukua mikononi akiwa minyonge, sijui nimemuumiza au nimemuumiza wote. Oh. Gumbwa ananiuliza nini kinanimuumiza, nasema ni huruma tu, moyo unadanganya. Oh. Mapenzi haya ni kama sinema, nimenaswa kwenye mtandao wa kweli na ndoto. Na hospitali sio mwisho wa hadithi, ndiyo mwanzo wa ukweli mchungu. Nimelia kwa kimya, machozi yamekauka. Nahitaji kusamehe au nisamehewe. Wote wawili ni zawadi ya moyo, lakini siku ya kuzaliwa imekuwa moto. Birthday love imekuwa game ya moyo. MC anasema tushereheke, Patrick na Gumbo chamani PJP, tukutane wote tufurahi, lakini moyo wangu hauna amani. Kila mmoja ananifanya niwe dhaifu, nashindwa kuchagua. Mapenzi ni maumivu, nataka nifanye surprise kwa mmoja na mwingine naye ananipangia njia. Birthday love imekuwa game ya moyo, wanaume wawili na wote wana roho. Nimelewa kwa huzuni, si kwa raha. Mpenzi wangu hampokei, moyo wangu unaumia. Birthday love, macho kwa macho, nimegonga na siri moyoni iko macho. Gumbwa na Patrick, moyo umegawanyika, pati imevurugika, moyo unapiga fika. Alinichukua mikononi akiwa mnyonge, sijui nimemuumiza au nimemuumiza wote. Gumbo ananiuliza nini kinaniumiza, nasema ni huruma tu, moyo unadanganya. Mapenzi haya ni kama sinema, nimenaswa kwenye mtandao wa kweli na ndoto. Na hospitali si mwisho wa hadithi, ndio mwanzo wa ukweli mchungu. Nimelia kwa kimya, machozi yamekauka. Nitaji kusamehe au nisamehewe. Wote wawili ni zawadi ya moyo, lakini siku ya kuzaliwa imekuwa moto. Birthday love imekuwa game ya moyo, wanaume wawili na wote wana roho. Nimelewa kwa huzuni, si kwa raha. Mpenzi wangu hampokei, moyo wangu unaumia. Birthday love, macho kwa macho, nimegonga na siri moyoni iko macho. Gumbwa na Patrick, moyo umegawanyika, hati imevurugika, moyo unapiga fika. Ni nani nimchague? Ni nani nimwache? Siku ya furaha imegeuka kuwa shaka, na moyo wa mwanaume unauma pia. Maamuzi yangu sasa ni ndoa kwa kila mmoja. Birthday love sio kila uraha, imegeuka kuwa shaka, na moyo wa mwanaume unauma pia. Maamuzi yangu sasa ni ndoa kwa kila mmoja.
Chozi nyuma tabasamu, Patrick Aukumbwa, siku moja nitajua, lakini leo moyo wangu unaumia.
Wa mwanangu, wa matajiri wanafaidi kinoma kaka.
Kwa nini ndugu yangu?
Wa pisi hivi, wa vyuma. Kaka vyuma.
Oe yangu hapa nishachanganyikiwa, yani sielewi.
Ay, ay, ay.
Umeona kwanza ile pesa niliyokuwa nayo pale?
Ndio.
Baba, mimi nimetokea kuidanganya hapa. Nimemwambia mwenye pati hii ni ndugu yangu mimi, blaza yangu akitoka hii nafuata mimi. Na huu mjengo ni kwetu hapo, kwa hapa mazingira yote unavyoona hapa ni kwetu sisi hapa.
Mama.
Na ila tu kwamba leo nasaidia tu kugaga vinywaji na gaga vyakula kwamba oya, nahakikisha hivi leo ndugu yangu nachukua namba na yule lazima afike home. Nachinja ndugu yangu.
Udadadeki.
Tuondoke tukawahi ndugu yangu tukagaa hivyo vyakula.
Mabibi na mabwana, hakika wageni waalikwa mmependeza. Kila mmoja ajipigie makofi kwa kupendeza kwake. Mmeshaini, mmekuja kwenye shughuli, mmealikwa na mmealikika. Aya, sawa. Hatua inayokuja hii ni hatua ya birthday boy kumleta Mrs. Birthday Girl. Mpo tayari kumuona Mrs. Birthday Boy? Mbona mmenuna sura kama mnatapikiwa? Jamani, pigeni makofi na vigelegele. Hakika mmependeza. Birthday ndugu yangu. Hakika mpaka umbea unaniuma. Anyuka ndugu yangu upate kutuletea Mrs. Birthday Boy. Makofi na vigelegele ndugu yangu.
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru nyinyi mliofika hapa katika siku hii ya leo. Pia niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa pumzi mpaka siku ya leo tutakuwa pamoja na tufurahi kwa pamoja. Baadhi ya leo ni, lakini pia nipende kuwashukuru nyinyi ambao mmehudhuria katika hafla hii fupi na kuona kwamba mnatakiwa mtuunge sisi mkono. Kikweli nipende kusema kwamba hii ni siku ambayo ni maalum sana kwa ajili yangu pamoja na mwenzangu hapa, kwa kuwa sikutegemea kwamba ningeweza kuonana na ndugu yangu katika siku ya kuzaliwa. Lakini jambo la pili, naomba tukae dakika moja tuombee wazazi wangu huko waliko, wapumzike salama, wapumzike kwa amani. Asante kwa maombi yenu. Sasa naomba katika siku ya leo niwatambulishe nyinyi mke wangu mtarajiwa ambaye anategemea kumuoa hivi karibuni. Selina, naomba uje na wifi yako hapo.
Siku ya kuzaliwa imefika, mapenzi yana changanya akili zangu.
Nashindwa kueleza furaha yangu ipo vipi kwenu. Pia nashindwa kueleza furaha yangu ipo vipi kwake yeye. Lakini awali ya yote naomba umfunue sura watu wote waweze kumuona.
Birthday love imekuwa game ya moyo,